Msikilizaji wa simulizi nzuri za Hamidu Mchako, karibu katika simulizi nyingine nzuri inayojulikana kwa jina la Najuta Kukusaliti. Simulizi hii imeandaliwa na Hamidu Mchako, lakini naisoma kwako mimi Halima Kisoma. Unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0686 36 88 23 au 0677 58 93 30. Namba hizi pia zinapatikana kwa njia ya WhatsApp. Endapo utakuwa unahitaji huduma hii, unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari hiyo ya simu, lakini pia namba hii hii inapatikana kwenye mtandao wa WhatsApp. Ni nambari ya simu 0686 36 88 23 au 0677 58 93 30. Kwa YouTube channel anatumia jina la Hamidu Mchako Hadithi. Ukiingia hapo utakutana na hadithi nyingi nzuri katika hiyo YouTube channel yake. Kabla ya kwenda katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii, kwanza tupate utangulizi wa simulizi hii. Simulizi hii ya Najuta Kukusaliti ni simulizi tamu ambayo ina kisa kitamu sana kilichomtokea kijana Ridhiwani ambaye alikuwa na mke wake. Waliishi kwa amani, lakini ndoa yao ilikuja kusambaratika pale tu kijana Ridhiwani alipohitaji kuwa na mtoto na mke wake alishindwa kumpatia mtoto kwani mke alikuwa na tatizo la uzazi. Hapo ndipo ikaanza vita, usaliti, kejeli, dhihaki, majivuno na hatimaye kijana Ridhiwani kuisaliti ndoa yake. Sasa msikilizaji, fuatilia hadithi hii tamu ambayo itakufunza na kukuelimisha. Karibu na anza nayo sasa. Ninaitwa Ridhiwani. Wengi wao katika familia yetu wamezoea kuniita Ridhi. Tumezaliwa watoto watatu, wawili wa kike, mimi tu ndo nilikuwa mtoto wa kiume ambaye ni mtoto wa tatu. Wazazi wangu walitokea kunipenda sana, maana mimi ndio nilikuwa mtoto wa kiume pekee na wa mwisho katika familia yetu. Familia yetu ilikuwa na maisha magumu sana, maisha ya kutafuta kwa kutumia nguvu na wala si elimu. Dada zangu walionitangulia walishindwa kabisa kusoma, maana wazazi wangu hawakuwa na uwezo kabisa wa kuwasomesha. Kusema ukweli, tulipitia maisha magumu sana, maisha ambayo unafahamu unachokula leo tu na wala hufahamu kesho utakula nini. Baada ya kuzaliwa mimi katika familia yetu, baba na mama walinipenda sana mtoto wao wa kiume wa pekee, hivyo walijitahidi sana kunipatia elimu. Nami sikupuuza, nilisoma kwa bidii huku nikiwa na lengo la kuja kuinyanyua familia yangu kutoka katika familia duni na kuja kuwa familia ambayo ina uwezo wa kujitegemea. Hailikuwa swala dogo kwangu na kwa wazazi wangu pia, japokuwa walipambana sana kunisomesha. Ndoto zangu za masomo zilikuja gonga ukuta nilipokuwa darasa la 5. Baba yangu alianza kuumwa ghafla. Sikupata mtu wa kunisomesha tena, hivyo ilibidi niache masomo nianze kumhudumia babangu. Nilipambana kulia na kushoto, nililima vibarua kwenye mashamba ya watu, nilikata mkaa, nilifyatua tofali, nilikata kuni ili tu nimtibie babangu na nihudumie familia yangu. Nilijitahidi sana kumpeleka babangu hospitali. Nilikuja pata nafuu pale babangu alipogundulika ana kifua kikuu. Ilisemekana imemshambulia sana, hivyo alipatiwa dawa na alianza kuzitumia. Sikupinga kabisa juu ya swala lile, kwani babangu alikuwa anafanya kazi ngumu na kutokana na kazi hizo ndiyo zilisababisha maradhi hayo. Baada ya kupatiwa dawa zake, babangu aliambiwa asifanye kazi kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, hata kama atapata nafuu, kwa sababu TB ilimshambulia sana. Hapo ndipo nilichanganyikiwa kabisa, maana bado nilikuwa na umri mdogo na tayari nilijikuta nimeingia kwenye majukumu mazito. Siku moja nikiwa niko nyumbani, nilisikia sauti ikiniita. Haikuwa sauti nyingine, ilikuwa ni sauti ya baba. Niliitika na nilinyanyuka kwenda kumsikiliza baba anasemaje. Nilipofika kwa baba, baba alisema, "Mwanangu, hebu keti hapo kidogo, nina mazungumzo na wewe." Niliketi kwenye kiti na baada ya kukaa, baba alisema, "Mwanangu, nashukuru sana kwa msaada na wema na upendo wako wa dhati kwangu. Nimekuita hapa leo kuja kukushukuru na kukuhusia katika safari yako ya maisha. Mwanangu, Maisha ni safari ndefu iliyojaa vitisho, majonzi, huzuni, kukata tamaa na hata furaha pia ipo. Mwanangu Ridhi, kutosoma au kutokuwa na elimu sio mwisho wa maisha, bado maisha yapo. Kukosa elimu mwanangu sio sababu itakayokufanya uwe maskini. Kama Mungu amepanga uwe tajiri, utakuwa tu. Kikubwa juhudi zako na utafutaji na kumuomba Mungu. Najua huna elimu na huna matarajio ya kuwa na elimu, lakini nakuomba jikite kwenye kilimo na panda miti, ipo siku utafanikiwa mwanangu. Baada ya kufika hapo, baba aliweka nukta kubwa. Ndio na mimi nikapata fursa ya kuzungumza. Nilisema, baba, huna haja ya kunishukuru sana, maana kukusaidia wewe na kuwa salama ni wajibu kwangu. Pia nashukuru kwa kunihusia mwanao, ila nina swali nataka nikuulize babangu. Ni miti gani ambayo inaweza kuja kunipa pesa baadaye? Baba alitabasamu kisha akasema, panda miti aina ya mitiki au mikaratusi. Nilizungumza mengi na baba, hatimaye tulimaliza kikao kile. Siku iliyofuata nilianza kulima shamba langu kwa uchungu sana, huku nikiwa na matarajio na mafanikio miaka ijayo. Nilisafisha ekari 3 na nilipanda mitiki. Mungu alibariki zao langu, lilikuwa na kustawi vizuri. Baada ya miaka 5 nilienda benki kuchukua mkopo na dhamana nilikuwa shamba hilo nililokuwa nalo. Nilikopa milioni 7. Nilihamia mjini nikafungua duka la jumla na rejareja. Mungu aliibariki kazi yangu, alinipa faida na nilianza kuwahudumia wazazi wangu pamoja na ndugu zangu. Miaka ilizidi kwenda, dada zangu wote waliolewa. Majukumu yalipungua kwa kiasi fulani, na hapo ndipo nilipata nguvu ya kujenga nyumba yangu mjini na niliwajengea nyumba wazazi wangu kijijini, maana wao hawakupenda kabisa kuishi mjini. Siku moja nilienda nyumbani kuwasalimia wazazi wangu. Nilipofika, baba na mama waliniita na baba aliniuliza, mwanangu, wewe ndio mtoto wa pekee kwetu, pia ushakuwa na tunataka tukupe mke, maana sisi tuna hamu ya kuona wajukuu. Au hutaki tuwaone wajukuu zetu, maana sisi umri ndio umeenda hivi. Nilivuta pumzi nikaishusha kwa nguvu, maana swala aliloongea baba huku mama alilitilia mkazo lilikuwa ni swala muhimu sana. Sikupinga kabisa, niliwaambia wazazi wangu. Nashukuru sana wazazi wangu kwa kuniambia jambo muhimu kama hili. Mtoto wenu sina hiana, niko tayari juu ya swala hilo. Wazazi wangu walifurahi sana kwa majibu yangu. Baba aliniuliza, vipi katika pitapita yako wewe hujaona anayekufaa au tukutafutie? Nilitabasamu nikamwambia baba, naomba unitafutie wewe mama. Nyie ndio mnajua mwanamke anayefaa kuwa mke wangu. Baba alilivalia njuga jambo lile na hatimaye alifanikiwa kumpata binti mwenye sifa zote za kuitwa mke. Alimpata binti mmoja alikuwa anaishi kijiji cha jirani aitwaye Sofia. Alikuwa ni binti mrembo mwenye kujiheshimu, mstaarabu, pia ni mpole. Masharti na mahali tulitoa na hatimaye ndoa ilipita na kuwa mke wangu. Maisha ya ndoa yenye amani, utulivu, upendo yalianza bila kujua maisha magumu ya ndoa yanakuja. Niliishi na Sofia miaka 5 bila kupata mtoto, na kila hospitali tulioenda majibu yalitoka mke wangu Sofia hana tatizo la uzazi. Amani ilianza kutoweka, upendo ulipungua, fujo zilianza pale nilipohitaji mtoto. Nilianza kumuona hana maana wala hafai kuwa mke kwa kushindwa kunipatia mtoto. Siku moja nikiwa niko nyumbani, mke wangu Sofia alinipikia chakula, alileta mezani ili tule. Nilimjibu, sina haja ya chakula chako sasa, maana nakuona huna thamani kabisa kwangu. Unanenepa tu, unashindwa kunipatia mtoto, unanitia hasara tu. Toa chakula chako hapa, sina haja nacho. Sofia alikitoa chakula huku analia. Kwa kulalamika alisema, E Mungu, msamehe mja wako, anashindwa kutambua kuwa wewe ndiye mtoa mtoto. Mungu, fanya muujiza basi, nipe mtoto niondokane na masimango haya kwa mume wangu, kwani bado nampenda na siwezi kuachana naye.
Ila leo hii namruhusu atafute mke mwingine aoe, aje amzalie watoto, lakini sio kuachana naye. Nilimjibu kwa dharau, ebo, nani aishi na mwanamke asiyokuwa na faida? Mimi siko tayari kwanza, pia sikuhitaji, unaweza kwenda kwenu. Mke wangu alinifata akaniambia, hapana Ridhiwani, na kuomba usije ukaniacha, niko tayari hata uongeze mke mwingine ambaye atakuzalia watoto, ila tu usiniache. Aliongea maneno hayo huku kapiga magoti. Kusema ukweli, sitompata mwanamke kama yule tena. Pia japokuwa aliongea hayo huku kapiga magoti na machozi yakimtiririka, nilimsukuma kwa nguvu akagonga kisogo kwenye meza. Hakunyanyuka alipodondoka wala kutikisika. Nilitahamaki huku nikiwa nimefumba mdomo. Moja kwa moja nilihisi nimeua. Simulizi hii ya Najuta Kukusaliti sehemu ya kwanza imeishia hapa siku hii ya leo. Unatakiwa kuendelea kufuatilia katika simulizi ya hadithi ya Mchako ili ujue nini kitaendelea. Je, Sofia amefariki au Sofia amepoteza tu fahamu? Kutaka kuyajua hayo yote, usiache kuendelea kufuatilia kwenye YouTube channel ya Mchako. Nilikuwa na kusimulia simulizi hii ni mimi Halima Kisoma, na mwandaaji wa simulizi hii ni Hamidu.